Rubaba TV.
Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikipokea maswali mbalimbali kutoka kwa wakulima, wengi wakiulizia kuhusiana na mikopo inayosemekana inatoka Wizara ya Kilimo, na wengi wakitaka kufahamu kwa kina fursa hii kama hii ipo, lakini utaratibu, namna ya kupata, vigezo na vitu vingine vya msingi. Sasa hii ni swali ambalo limekuwa nikiulizwa kwa muda mrefu sana, nikaona leo niweze tu kuweza kushare idea na maarifa yangu au uelewa wangu kuhusiana na hii mikopo ambayo inatoka Wizara ya Kilimo chini ya mfuko wa pembejeo. Kwa hiyo kama ni mkulima ulikuwa unataka kufahamu, basi ni vyema usikilize kwa vizuri, lakini pia uendelee kutufuatia kwa sababu katika channel yetu hii tunazungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na kilimo na ufugaji. Lakini pia unaweza kututafuta katika mawasiliano yetu kwa ajili ya maswali, ushauri au kwa lolote lile ambalo unatamani kufahamu. Sasa kwa kuanza kwa kuelezea, nataka nielezee walengwa hasa wa huu mfuko wa pembejeo na hii mikopo. Kwanza kuna makundi matano. Walengwa ni yapo katika makundi matano. Kundi la kwanza ni wakulima binafsi, lakini kundi la pili ni vikundi mbalimbali. Kundi la tatu ni kampuni zilizosajiliwa. Kundi la nne ni vyama vya ushirika na kundi la tano ni taasisi za kifedha zinazotoa mikopo ya kilimo. Sasa ni aina gani ya mikopo ambayo wanatoa? Kwanza kuna A, namba A, wanatoa mkopo ambao unaitwa Mkulima Nafuu Loan. Na huu ni mkopo maalum unawalenga wanawake na vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 40 ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Sasa sifa zake, ili wewe upewe huu mkopo lazima uwe na sifa. Sifa zake ni kwamba kwanza lazima ufahamu kwamba ina riba nafuu ambayo ni asilimia 4.5 kwa mwaka. Lakini faida ya pili ni kwamba kuna muda wa rehema au tunaita grace period hadi miezi 12. Hii ni kulingana na aina ya mkopo ambao umekopa. Na utaratibu wa malipo au marejesho inaweza kuwa kwa mwezi, miezi mitatu, miezi sita, kwa mwaka, mara moja au kwa mkupuo kulingana na aina ya mradi. Lakini kundi B ni Mkulima Loan. Hii ya kwanza ilikuwa kundi A ilikuwa ni Mkulima Nafuu Loan. Sasa kundi B ni Mkulima Loan, ambapo huu ni mkopo kwa wakulima binafsi, vikundi, kampuni zilizosajiliwa au vyama vya ushirika. Na sifa za huu Mkulima Loan ni kwamba riba yake ni asilimia 7 kwa mwaka na muda wa rehani ni miezi 6 au zaidi kulingana na aina ya mkopo. Lakini muda wa kulipa mkopo ni hadi miaka 3, na taratibu za marejesho inaweza kuwa kwa mwezi, miezi mitatu, miezi 6, kwa mwaka, mara moja au kwa mkupuo kulingana na aina ya mradi. Lakini kundi C ni mikopo mikubwa, ambayo hii mikopo mikubwa ni maalum kwa taasisi za kifedha na za kijamii zinazotoa mikopo kwa wakulima kurahisisha upatikanaji wa pembejeo. Na sifa zake ni kwamba riba yake ni asilimia 5 kwa mwaka na muda wa rehani ni miezi 6 au zaidi kulingana na aina ya mkopo. Na sasa kitu kingine ni dhamana za hii mikopo. Kwanza kundi A ambayo tunazungumzia Mkulima Nafuu Loan, dhamana zake ni kwamba unatakiwa kuwa na mradi wenyewe au mkataba wa kuuza mazao, na tatu ni mali binafsi. Lakini kundi B ya Mkulima Loan na mikopo mikubwa yenyewe inatakiwa kuwa na hatimiliki ya mali isiyohamishika na mali hiyo iwe inaendana na thamani ya mkopo husika. Na sasa maeneo gani ambayo yanagharamiwa na mikopo hii? Kwanza maeneo ambayo yanagharamiwa, kwanza kuna kilimo cha mazao ya muda mfupi. Kwa hiyo kama unafanya kilimo cha mazao ya muda mfupi unaweza ukaomba, lakini kuna uongezaji wa thamani wa mazao ya kilimo. Kama mtu tayari unafanya kilimo na unataka kuongeza thamani, unaweza ukaomba. Lakini Kilimo cha umwagiliaji, kwa mfano unataka kufanya kilimo cha umwagiliaji na una lack labda mifumo au vitu vingine, pia unaweza ukaomba. Uhifadhi wa mazao au post harvesting pia unaweza ukaomba, lakini pembejeo, gharama za uendeshaji wa shughuli za kilimo pamoja na zana za kilimo. Sasa hayo ni maeneo ambayo yamepewa kipaumbele na ambayo mikopo hii inaweza ikagharamia. Sasa unapotaka kuomba ni nini ambacho unatakiwa kuwa nacho au ni nini ufanye? Kwanza, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ni lazima uwe na andiko la mradi au tunaita business plan. Na hili andiko la mradi liwe linafuata mwongozo ulio katika fomu ya maombi ya mkopo. Kwa hiyo ni vyema kuzingatia hilo. Unapokuwa unafanya andiko lako la mradi, basi zingatia format ambayo imeagizwa. Lakini kitu cha pili ni lazima iwe barua ya utambulisho kutoka kwa serikali ya mtaa au kijiji, mahali ambapo mradi utafanyika. Na kitu cha tatu ni lazima uwe na barua ya utambulisho kutoka kwa serikali ya mtaa au kijiji, mahali ambapo unaishi. Kitu cha nne ni lazima uwe na nakala ya kivuli ya kitambulisho cha taifa. Na kitu kingine ni lazima uwe na nakala ya kivuli ya utambulisho wa mlipa kodi au tunaita TIN. Na lazima pia uwe na udhibitisho wa umiliki wa ardhi. Na mwisho kabisa ni lazima uwe na nakala ya kivuli ya hatimiliki au udhibitisho wa dhamana kwa mikopo ya mkulima nafuu. Sasa kwa pamoja unatakiwa uwe na hivyo viambatanisho, na unapokuwa una hivyo viambatanisho basi unawatuma kwa mfuko wa pembejeo, CLP yake ni 2382, Dodoma, Tanzania. Sasa ni hicho nikaona leo niweze kuzungumzia ili nikupe briefly, na wewe mtu ambaye unatamani kufahamu zaidi basi inaweza ikawa ni hatua nzuri ya wewe kuweza kufahamu au kufuatilia. Lakini pia unapohitaji kupata usaidizi katika kuandika nyaraka au katika kupata mwongozo, basi usisite kuwasiliana nasi katika mawasiliano yetu hapo. Lakini pia tunakaribisha katika magrupu yetu mbalimbali ambapo tunatoa mafunzo ya kilimo, ushauri na elimu kadha kadha ambayo inaweza ikukusaidia wewe kuwa mfugaji au mkulima mkubwa na kuweza kupiga hatua. Ni hicho tu ambacho nilitaka nikielezee kwa leo, na kukumbusha usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako aweze kupata elimu hii. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Imani Rubaba, asante.